We. Kumewaka moto, ni kubaya tu kabisa. Hey guys, guys, guys. For now, all that I can say, tuombee Senior Dave. Senior Dave ako mahali pabaya saizi. Senior Dave ako mahali pabaya. Mafans wa Senior Dave, please, kama uko hapa, wacha tumwombee huyu jamaa. Saizi si time ya kublame each other. Si time ya kublame each other because it has already happened. Imeshafanyika already, na ile kitu sisi kama mafans wa Senior Dave chenye tunaweza fanya saizi ni kumwombea, because mi kwa upande wangu kama ningeulizwa, vile alikuwa ameambiwa aende Kisumu, I wish angesikia hiyo sauti na aende Kisumu vile alikuwa ameambiwa, because hii mambo yote haingeweza kuhappen, haingeweza kuhappen. Saizi Anita Dave ndio huyo amepelekwa mahali penye hata ijulikani ni wapi. Niambie sasa, huku mtu amepelekwa Lake Victoria huko ndani, utajua ako pande gani? Hapa ni maombi tu, tumwombee, tuombe kila kitu kwetu shwari kabisa, na mambo itakuwa mzuri kabisa. Kitu kingine ambayo iko hapa ambayo ningependa kuongelelea kidogo, it's about Elijah. I think Elijah pia aliweza kumislead Senior Dave. Pastor Elijah aliweza kumislead Senior Dave because pia aliweza kuambia Senior Dave asiende Kisumu. Na unaona sasa ndio imeshakuja ku happen saizi. Saizi imeshakuja ku happen. So as for us, mafans wa Senior Dave, najua hapa ni mahali pagumu tu kabisa, but chenye naweza sema tu saizi, Elijah mkiwa na Riaga mjaribu tu kabisa, try your best muone vile hao watu wataweza kupatikana, kwa sababu hiyo ni Anita Dave ameenda, na pia mtoto ni kama amechukuliwa na mtoto pia, na haijulikani exactly place penye wako, ni pagumu tu kabisa. So ile kitu yenye iko hapa, you know very well that kumekuwa na hii confusion kidogo na akina Nguku Wanguli wakiwa na grupu yake. Kumbuka pale mwanzo Senior Dave aliambiwa apeleke hizo pesa, aliambiwa apeleke akiwa Mombasa, akaambiwa apeleke zile 200K wapi? Apeleke kwa church. Lakini ndio tujue pia Senior Dave kuna vitu zingine ambazo zimekuwa mzito kwake pia, yaani zimekuwa zikimpeleka mbio. This money, this 200K yenye aliambiwa apeleke kwa church akiwa kule Mombasa, hakuwa na hiyo pesa. At least pia tuangalie Senior Dave ile uzito yenye ako nayo pia, hakuwa na hizi pesa 200K. Na kutoka Mombasa tukiangalia that distance pia ni mbali kidogo, unaona, na amepewa only 6 hours akuwa amesha provide hizi pesa wapi? Kanisani huko Nairobi. For sure. Si tunaona hata hiyo ni uzito kidogo, unaona, na hiyo ilifanyika, unaona, anatoka Mombasa kuja hapa ndio atoke tena apeleke wapi hizo pesa? Kwa church, unaona, na hizo pesa hakuwa na hizo pesa. Senior Dave amekuwa na uzito mkubwa tu kabisa. Kwa hivyo hata kama angefika on time na hizo pesa hakuna, angefanya namna gani? So hapo kumekuwa na uzito. That's why nasema ya kwamba fans tumwombee tu kabisa, at least mahali penye yako apate peace na pia familia yake ipatikane ikiwa sawa tu kabisa. Kitu kingine, Senior Dave aliambiwa apeleke hizi pesa kwa church, whereby hizi pesa hakuambiwa ya kwamba anapopeleka hizi pesa pale kwa church anazipeleka alafu atarudi baada ya hiyo mambo yote kuombewa na nini tena azichukue azipeleke Nguku Wanguli ama atakuwa namna gani? Hakuelezewa kila kitu kama hiyo. Yeye aliambiwa tu afanye nini, apeleke pesa pale kwa kanisa.
So hiyo mambo imekuwa ni mzito kidogo. That's why unaona vitu zingine zina happen tu hapa za mchanganyiko, zinakuja hivi zinakuja hivi, kwa sababu pia vile Senior Dave pia ile mambo yameambiwa pia ni mambo mingi, ingine iko very complicated kabisa. Ukiangalia utaona kwamba iko very complicated. So saa hizi Anita Dave ndio huyo haonekani, mtoto haonekani, wako pamoja na mama yake. Fred nasikia Fred ako Kisumu, ako pande ya Kisumu. Hey. So bwana Senior Dave, najua nyinyi ndio uko na Pastor Elijah. Elijah wa try best yao vizuri tu kabisa, wajaribu tu kabisa, wajue vile Anita Dave atapatikana. If possible, muweze kufikia Riaga. Call Riaga, mcommunicate, mjue vile hii mambo itaweza kufanyika, kwa sababu hapa si pazuri hata kidogo. Hapa si pazuri. Kitu kingine ambacho pia ningependa kuzungumzia kidogo, Senior Dave, sometimes huwa natakanga sometimes kukublame saa zingine pia wewe, because usikilizi, you don't follow instructions. Tuongee tu ukweli, kuna vitu zingine you don't follow. Ukiambiwa sisi kama fans wako tunakuja hapa nyuma, tunakusukuma, tunakwambia Senior Dave, fanya hivi, fanya hivi, but you just take it for granted, eh? You just take it for granted. Unazichukulia tu ni kama kawaida, whereby unapozichukulia kama kawaida zinakuja zinakuaffect. Kumbuka mipango ya hao watu, hawa mashetani, Nguku Wangoli na grupu yake, mipango mbaya tu kabisa. Na ulipoambiwa upeleke zile pesa kanisani, usipopeleka hawa kina Nguku Wangoli watakuja wakiwa wengi, na kuna kitu ambayo itakuja kufanyika ambayo si ya kawaida, whereby attack itakuwa sana kwako, na hii attack sasa ndio unaona imekuwa sana kwako. Wamekuattack, wameattack familia yako, ndio hiyo imeshapelekwa kwenye itapelekwa huko, wewe mwenyewe hauko. Unaona, kama ingekuwa easier, at least mambo ingekuwa iko sawa, but sasa Anita Dave ako peke yake kule na mtoto. Ni maombi tu tunawaachia sisi kama mafans, we are really praying for you, but we know very well maadui saizi ndio wanafurahia kabisa. Maadui saizi ndio wanafurahia, ndio wanacheka, lakini mimi nataka kuambia wakati utafika. Saizi mnafurahia sababu ile mambo ya Senior Dave anapitia saizi, but wakati itafika, you will not like it. Hamtafurahia pia nyinyi, you will not like it. Na huyu Nguku Wangoli, tafadhali, huyu Nguku Wangoli, mimi ningependa tu mambo ikimalizika hapa, huyu mtu auawe tu kabisa kabisa, tuache kuambiwa ati oh, sijui ati ni spirit imemalizwa, ni mwili imebaki peke yake. Hiyo mambo yote hatutaki kusikia. Kama ni kuuawa auawe kabisa, hii story tusiwahi sikia tena, tujue tu Nguku Wangoli hayuko kabisa. Senior Dave and his family wabaki tu wakiwa safe. Hii mambo yote washinda wakiwa wanapitia ndani yake. Hii story ya mambo na hii pesa, juu hata saizi tukisema tumepata hii pesa ipelekwe, how will it be? Itakuwaje? Tuongee tu kweli, hii pesa ikipatikana saizi we ipatikane sahii ipelekwe hiyo 200,000 juu iliibiwa, lakini unajua ilikuwa ni mipango hiyo, ilikuwa ni mipango yao hiyo. Juu unaona hii pesa kanisa ilikuwa demolished, after church kukuwa demolished, hiyo pesa penye ilikuwa imewekwa ikafanya nini? Ikakuja ikaibiwa. Unaona, hiyo ilikuwa tu ni mipango yao, ilikuwa ni mipango yao. Kitu kingine, kama wangekuwa na mipango mizuri, wangeambia Senior Dave apeleke hizi pesa, then baada ya kupeleka hizi pesa pale kwa church zipelekwe mahali fulani. Kwa Senior Dave alijua anapeleka pesa wapi? Kanisani. Even though ilikuwa late, it was too late, but alijua anapeleka wapi? Anapeleka kanisani. After kupeleka pale kanisani, hakujua what next from there. Kumbe hata labda ulikuwa na mipango yako kishapelekwa pale kanisani, kukuwe na mipango ingine, hii kanisa ikuje sabaratike hivyo, ikuwe demolished, hizi pesa zichukuliwe wapi? Zichukuliwe pale. Na hii mipango ni hao watu wa Nguku Wangoli, si mipango ya mtu mwingine, ya kitu ingine. Hao watu wa Nguku Wangoli ndio wako na hiyo mipango. Hmm? Ndio sasa waendelee kusambaratisha na kukimbiza familia ya Senior Dave. Hii ndio mipango ambayo tunajua walikuwa nayo, but in the name of Jesus Christ hawataweza.
They will not succeed. Hawataweza hata kidogo. Senior Dave, instructions, please try to follow instruction each and every time unaambiwa kitu, make sure umefanya hiyo kitu. Cause sometimes unaweza kuwa unasema hii kitu ni kitu kidogo, alafu unapata imekuja dakika ya mwisho imekuja kukuharibia kila kitu yako. So try, we as your fan, we always tell you what we see is good for you. Tunakuambia kile kitu ambacho tunaona ni kizuri kwako. So wakati unaona kwamba umeambiwa kitu, try to follow that instruction. Hawa watu wanakuambia kwa sababu wanajua wanataka uweze kwenda step 4. Saizi wale ambao walikuwa wanakuambia usiende, Wale ambao walikuwa wanakuambia usiende wako wapi? Wewe ndio uko kwa hiyo shida saizi, wewe ndio unabaki kwa hiyo shida saizi. Vile ulienda Mombasa, hivyo ndivyo pia ungeenda wapi? Ungeenda Kisumu na familia yake ingekuwa safe, mambo yote ingekuwa iko shwari. But all in all, I'm sorry for everything that is happening right now. I'm really sorry for everything that is happening right now. And may the Lord intervene in this situation. Mungu aweze kuingilia katika hii hali na aweze kumshikilia Anita Dave na mtoto mahali ambapo walipo, awaweke wakuwe sawa, wakuwe safe, wakirudi wakuwe safe. Elijah, mshike dau, mwende mfanye kazi ya kutafuta familia ya Senior Dave. Shikana na Riaga, at least msaidie Anita Dave mahali ambapo alipo. Juu mimi tunaaminia ya kwamba mnaweza fanya hii shughuli yote. All in all, mafans, tuzidi kuombea Senior Dave. Mmesikia amesema, kuna mahali nilikuwa nimeona amesema yeye hataweza kupost kitu saa hizi kwa sababu Anita Dave haonekani mpaka wakati Anita Dave atapatikana, ndio sasa shughuli iweze kuendelea. But for now mambo imekuwa ngumu tu kabisa, mambo imekuwa mzito, na mnajua kazi ya shetani ni kuharibu, anakujanga kuharibu na hata kuua, na tunajua mipango yake, amekuwa tu anataka kumaliza familia ya Senior Dave, but he will not succeed. Nguku wanguli hataweza kusucceed na mipango yao yote hawataweza kusucceed. Na hii mambo yote ikimalizika, hii shetani iweze kuuawa tu kabisa, hii mambo iweze kukoma na kuishia hapo. Senior Dave ameteseka ya kutosha kabisa, ameteseka ya kutosha kabisa, totally bad, ni vibaya tu kabisa. So guys, tuendelee kumwombea Senior Dave. Our prayers can work and it will work. It will definitely work. We know very well everything is going to be well and fine. Senior Dave utakuwa sawa, Anita Dave atapatikana, mtoto atapatikana, familia yako mta unite ikiwa tena sawa kabisa. Before you leave guys, make sure you subscribe to this YouTube channel guys, na ring the notification bell, like and comment. Thank you so much. Na tuzidi kukua kitu kimoja, tuombee huyu jamaa bwana, tuendelee kushikilia Senior Dave kwa sababu hii hali si nzuri hata kidogo. Hii hali ni ngumu na ni ya kutatanisha kabisa. Saizi najua ile pain yenye Senior Dave anapitia saizi, it is a lot of pain, na akili zake ni kufikiria saizi vile mambo na familia yake ambapo ilipo sasa hivi. Hiyo ndio kitu ambayo imekuwa ngumu tu kabisa, but I know that God is going to do a miracle. Anakuja kutengeneza njia, family will be okay, watakuja wakiwa sawa na mambo itakuwa tu shwari kabisa. Thank you so much guys.